Unashangaa tu anakuja mtu wa karibu ama bibi yako, babu yako, anapanda mti kwenye nyumba yako. Anainua mti pale. Mnabaki kusema mti wa babu, mti wa babu, kumbe ule mti kuna vitu unataka kwenye ile familia. Kuna vitu unataka kwenye ile nyumba. Leo kile ishara za kiganga naziangusha kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kila kilichofanyika pasipo kujua na kivuruga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hello.
Amen.
Yaani viumbe hawapiti, hawaachi kukatiza kwenye nyumba yako usiku kucha, mapaka, usiku kucha maumbwa, usiku kucha ni vuruga kwenye nyumba yako, vurugu kwenye nyumba yako.
Yes.
Maana yake ni ishara za wachawi. Kuna kitu kinafanyika pale, kuna maarifa yanafanyika pale. Hello. Kuna ujumbe unawekwa pale.
Amen.
Kila ujumbe uliowekwa pasipo kujua wewe, ujumbe wa sirini, leo nautangua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila ujumbe uliowekwa kwenye nyumba yako leo nautangua kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani unasema nyumba yangu usiku kucha paka zinalia sana hapa. Kumbe ni ishara za wachawi. Hello? Manake kuna maarifa anayofanya pale, kuna maarifa anayofanya pale. Kuna maarifa anayotengeneza pale. Anasema kuzitangua ishara za nini? Za waongo. Hello?
Yes. Amen.
Na kufanyaje maarifa ya waganga?
Na kuwatia waganga wazimu.
Na kuwatia waganga wazimu.
Yes.
Alafu baada ya hapo
Jiwarudishe nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
na kugeuza maarifa yao kwa ujinga.
Maarifa yao kuwa ujinga. Amen.
Kugeuza, manake kuna maarifa ya kichawi, maarifa ya kiganga.
Yes. Yes.
So nasikia vizuri, hayo maarifa ndio yanasababisha ishara za chuma ulete kwenye maisha yako, ishara za magonjwa kwenye maisha yako, ishara za kuondoka, za kuvunja ndoa, ishara za kuvunja vitu kwenye nyumba yako.
Amen. Amen.
Siku moja naongea na mume wa huyu, nikamwambia nimeona wamekuibia kiatu. Hello.
Yes.
Wamebeba. Alafu namuuliza yule aliyekuibia, anasema kwamba ninakipeleka kwenye kikao cha nini? Kikao cha jioni. Hello. Hello. Mume wake ananiambia nina mwezi mmoja sasa hivi nimepoteza kiatu ninachokipenda. Kimeondoka. Na moyo wangu hautulii, unauma kwa sababu ya hicho kiatu. Nini manake wamebeba kiatu wakatengenezea ishara zao. Hello. Hello. Kiatu kile watumie maarifa kutengeneza ili wewe uharibikiwe kwenye maisha yako. Kila ulichoiba kutengeneza ishara kwako leo na kirejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapochukua kucha, unapochukua nywele, unapochukua kitu fulani, umetumwa na mganga, manake hayo ni maarifa ameyatoa sasa. Unapochukua na vipeleka kwa mganga, manake anachokitengeneza ni kukinua kile ambacho wewe umekitaka kwake. Ishara eza ya mtoto itokee, ishara eza ya biashara itokee, asili itokee, anatafuta maarifa ya kutengeneza kile kitu. Kwa kuna maarifa ambayo yanatengenezwa kwenye maisha yako eza pasipo kujua wewe, yanaendelea usiku kucha, lengo kusimamisha kitu kipya kwenye maisha yako. Kila jambo jipya ambalo linainuka kwa ajili ya uchawi leo naliua kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Sema vife vyote.
Vife vyote.
Sema kufa.
Kufa.
Kitabu cha Kutoka ile sura 7 mstari wa 11.
Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Mstari wa 11 Biblia inasema, ndipo Farao akawaita naye wenye akili na nini?
Na wachawi.
Na wachawi.
Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo
Nao waganga wa Misri wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao.
kwa uganga wao. Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ishara aliyotenda Musa, na wao waganga wa Misri wakafanya ishara hiyo hiyo. So nisikie vizuri. Manake maarifa ya Musa aliyofanya kugeuza fimbo kuwa nyoka, na wao wakafanya hivyo hivyo. Hello? Hello? Manake unapoona wanafanya vitu, manake tulitakiwa tufanye sisi. Alifanya Musa alafu akafanya na wao. Manake wanaenda wanachukua kopi ya kile ambacho tunatakiwa tufanye sisi. Hapo ndipo wanapotuzidia maarifa na hekima na akili nyingi. Sio, nisikia vizuri? Hapo ndipo wanapotuzidia sisi maarifa, wanatuzidia ujuzi. Wao wanabeba vya kwetu wanaviharibu, ila sisi kubeba vya kwetu tukaviharibu hatuwezi. Ila wewe kunyang'anywa vya kwako wakaribu ni jambo la kawaida. Ila wewe kuwanyang'anya vya kwako ukaviharibu huwezi. Hello? Biblia inasema alipofanya Musa ishara ya nyoka, na wao wakafanya ishara ile ile kwa uganga wao.
Kwa uganga wao. Yes.
Sio, nasikia vizuri?
Amen.
Maana yale maarifa tulitakiwa tufanye sisi na wao wanafanya yale yale. Nimetamka kila maarifa ya kichawi yafe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Biblia inasema Elima akashindana nao.
Yes.
Hello?
Yes.
Hello? Maana ameshindana nao kwa nini? Kwa ishara na ajabu.
Sio, nasikia vizuri?
Amen.
Anashindana nao kwa ishara na ajabu. Anachotumia ni uchawi. Manake uchawi ni ishara kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema Elima aliyekuwa mchawi akashindana nao. Hello? Akashindana nao. Manake kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutoka kwa Paulo. Alikuwa anafanya ishara, Biblia inasema na Elima naye akasimama kutengeneza ishara zake. Lengo lake kufanya, soma hapo.
Ili kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ili kumtia yule liwali Moyo wa kuiacha ile imani.
Yes. Mstari wa 9.
Ndio.
Lakini Sauli, ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, hewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, kazia macho, akasema, ewe mwenye kujawa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Endelea.
Mstari wa 11.
Ndio.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda, mara kiwi kikamwangukia na giza.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda, wala wala wala. Hello.
Yes.
Hello.
Amen.
Sema Baba.
Baba.
Natamani mimi nataka leo nakufundisha leo kwa ishara ya maombi zaidi. Hello. Sema kila ulichokifanya kama ishara kwangu, kama ishara kwangu, kama ishara kwangu. Sema nakiangusha, sema nakiharibu, sema nakiua, sema nakivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema nakivunja, sema nakivunja, sema nakivunja kwa jina la Yesu, sema nakivunja kwa jina la Yesu, sema nakivunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakivunja, nakivunja, nakivunja kwa jina la Yesu, nakivunja kwa jina la Yesu, nakivunja kwa jina la Yesu.
Hello. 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 Sema kife leo. Sema kife leo. Sema kife leo. Sema kife leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema kife leo. Sema kife leo. Sema kife leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ogopa wewe. Hello. Mungu akiwa pamoja ni wewe, ni nani awezaye kuwa juu yako? Watenda mabaya wajapo kukaribia wale nyama yako walijikwaa wakaanguka kabisa. Bwana ni ngome yangu na lungu langu, nimwogope nani? Hello. Sitaogopa makumi elfu watakaosimama kupigana nami, kwa sababu Bwana yu upande wangu. Imeandikwa, ikiwa Bwana akiwa upande wangu, ni nani awezaye kuwa juu yangu?
Yes.
Bwana ni lungu langu na gongo langu.
Yes.
Andaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu kiwa kinafurika. Bwana ni mtu wa vita, nalo ndo jina lake.
Amen.
Amesema nisimwache mwanamke mchawi akaishi.
Yes.
Natangaza wachawi wote wafe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Waganga waliotengeneza ishara kwako wafe leo kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hello. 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 Mmenisukuma sana lakini Bwana akaniinua.
Yes.
Natoa tamko leo, kila anayekusukuma, anayekuangusha kiuchumi, anayekuangusha kibiashara, anayekuangusha kikazi, natoa tamko leo, aliyezoea kusukuma biashara yako, kusukuma biashara yako, ninaangusha uchawi wake leo, ninaangusha uganga wake leo, ninaangusha nguvu zake leo, naangusha mapepo yake leo, naangusha uwezo wake leo, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. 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 Yeah.
Elewa bado. Hello.
Amen.
Hello. Hello. Imeandikwa, Bwana anatenda kazi na wao wapendao ili kuwapatia tumaini la mafanikio.
Yes. Yes.
Natoa tamko kwa jina la Yesu, ikiwa Bwana wangu anaishi, imeandikwa alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Ikiwa yeye alisema na ikawa, akatamka ikasimama, natoa tamko sasa hivi, uchawi uanguke chini, biashara yako isimame. Uchawi uanguke chini, kazi yako isimame.
Yeah. Yes. Yes.
Sema kazi yangu isimame leo.
Kazi yangu isimame leo.
Sema ndoa yangu isimame leo.
Ndoa yangu isimame leo.
Sema biashara yangu isimame leo.
Biashara yangu isimame leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hujaelewa bado. Anasema hivi, alivyo Baba ndivyo alivyo nani?
Mwana.
Ndivyo alivyo Mwana. Na pia anasema kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki. La, kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki. Natamka haki ikahesabike leo kwenye hiyo biashara yako kwa jina la Yesu. Haki ikapatikane leo kwenye hiyo kazi yako kwa jina la Yesu. Haki ikapatikane leo kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakamata wasoma nyota kwenye nyumba yako, Wasilini kwenye nyumba yako, wapiga ramli kwenye nyumba yako, wanaokusomea mafundo usiku kucha, wanaokusomea rubadili usiku kucha, na wakamata kwa jina la Yesu, na wateka nyara kila upande, na wakusanya na makombe yao, na wakusanya na wachawi wao, na wakusanya na majini yao, na wakusanya pande zote, na wateka nyara leo.
Yes. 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 Yeah.
Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka kinyume nami haitafanikiwa.
Amen. Yes.
Natamka hiyo majini, natamka huo uchawi ulioinuka kwenye kazi yako, umeinuka kwenye ndoa, umeinuka kwenye biashara, natoa agizo leo uanguke chini malaka, uanguke chini haraka, ufe haraka leo.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Aya, sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Mimi kuinuka kila siku. Sema inawezekana. Mimi kuinuka kila siku. Sema inawezekana. Biblia inasema aliwatoa Misri wakiwa na nguvu kama za nyati. Hello. Hello. Aliwatoa Misri wakiwa na nguvu kama za nyati. Leo nakupa nguvu ya kupita kila sehemu.
Yes. Napokea.
Nakupa nguvu ya kupita kila sehemu.
Napokea.
Nakupa nguvu ya kupita kila sehemu.
Napokea.
Biblia inasema akaliinua pembe lao. Siwasikia vizuri?
Amen.
Akainua pembe yao, na kila atakayedondoka kwenye lile pembe, umauti umpate ghafla. Leo natamka biashara yako, mnara wa Bwana usimame kwa jina la Yesu. Kwenye kazi yako, mnara wa Bwana usimame kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Leo sema kila anayefanya uchawi, anayetumia misukule, anayetumia majini, anayetumia misukule, anayetumia majini, anayetumia majini, sema leo aliyewafuga kwenye nyumba yake, anaowafuga kwenye nyumba yake, aliyewafungia mapolini, makaburini, mapolini, msituni, mapangoni, sema leo nawafuata kwa jina la Yesu, nawafata, nawafata kwa jina la Yesu.
Kila anayefanya uchawi, anayetumia misukule, anayetumia majini, anayetumia misukule, anayetumia majini, anatumia majini, leo anawafuga hiyo nyumba yake, anaowafuga kwenye nyumba yake, na aliwafungia makaburini, makaburini, mapolini, msituni, mapangoni, leo nawafata kwa jina la Yesu, nawafata, nawafata kwa jina la Yesu, nawateka nyara misikule yote,
Nateka nyara misukule yote umwa usiku wa manane kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, nawateka wote kwa jina la Yesu.
usiku wa manane, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kuwateka wote kwa jina la Yesu, nawafunga kwa minyororo, nawafunga kwa kamba za wingu, kwa jina la Yesu, nawafunga, ninawafunga leo kwa damu ya Yesu.
Ninawafunga kwa minyororo, ninawafunga kwa kamba za mbingu kwa jina la Yesu. Ninawafunga leo, ninawafunga leo kwa damu ya Yesu. Naachia moto, naachia moto leo, naachia moto, nateketeza mashamba yao, mapori yao, vilinge vyao, makaburi yao, mashamba yao.
Achia moto, naachia moto leo, naachia moto leo, nateketeza mashamba, makaburi yao, vilinge vyao, makaburi yao, mashamba yao, naachia moto kwa jina la Yesu, naachia moto kwa jina la Yesu Kristo.
Naachia moto kwa jina la Yesu, naachia moto kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Ay.
Yes.
Sema moto uende leo. Sema moto uende leo.
Moto wake leo kila sehemu, moto uende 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 leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila sehemu. Sema moto uende leo. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Anaiba nyota kutumia misukule, anaiba biashara kutumia misukule, anaiba kazi kutumia misukule.
Wanaoiba nyota wanatukule, wanaiba biashara kutumia misukule, wanaiba kazi kutumia misukule.
Sema leo na misukule yake inamfuata, na misukule yake.
Leo hiyo misukule yako inaifuata.
Mwanaume anayefuga misukule, mwanamke anayefuga misukule, mzee anayefuga misukule, namfuata leo kwenye kilinge chake, namfuata leo kwenye madhabahu yake, namfuata leo kwenye kilinge chake, namteka nyara, namteka nyara, namzunguka pande zote, namzunguka kona yote Yesu Kristo, namtisha mbele ya miguu yangu, namtisha mbele ya madhabahu, namtisha leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Ninamwamuru sasa hivi, achie nyota yako, achie kazi yako, achie biashara, achie uchumi, kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Sema waachie leo.
Waachie leo.
Naachia moto.
Naachia moto.
Sema naachia moto.
Naachia moto.
Sema naachia moto.
Naachia moto.
Sema naachia moto. Sema naachia moto.
Naachia moto.
Sema naachia moto.
Naachia moto.
Anza kuomba, anza kuomba kwa dakika moja, omba, omba, omba.
Naachia moto.